Mambo ni vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na CCM namna ambavyo alikuwa ametangaza hapa katikati kuhusiana na vikao ambavyo vitakuwepo, na akawa amezungumzia kuhusiana na yale ambayo yatakuwepo hivi karibuni kuhusiana na vikao ambavyo vitakuwa vinaongozwa kupitia halmashauri kuu na kamati kuu ya CCM kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Lakini asilimia kubwa walio wengi walikuwa wakijaji kwamba CCM wanafanya kikao kwa ajili ya kuweza kuzungumza na lile sakata la Mpina, ikiwa CCM wao walitoa taarifa kwamba vikao vya kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM na halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC vitaketi chini ya uongozi wa mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan Juni 29 na 30 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam, ambapo ni siku ya leo vimeanza rasmi vikao kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea. Moja kati ya jambo ambalo watu wengi wanalitaka kulifahamu kwa kina ni pamoja na sakata la Mpina ambalo limekuwa ni changamoto ama ni gumzo kwa sasa hapa kwenye vichwa vya habari vya walio wengi. Sasa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM inayokutana hii leo Juni 29, 2024 jijini Dar es Salaam. Na muda huu wapo katika kikao hicho kwa ajili ya kuweza kujadili masuala mengi mengi hususani kwenye mambo ya uchaguzi. Sasa basi kuna walio wengi pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Mtu wa kwanza sema muongelee pia swala la polisi kuteka watu, lakini pia mwingine anasema mhurumie Mpina jamani. Mwingine anasema nchi imepoa sana hii, kwa nini mama? Mwingine anasema ongereni Mpina maana Mpina anauwakilisha mzuri kwenye hii nchi. Mwingine anasema muongelee na utekaji unaoendelea Tanzania, sio sehemu salama kabisa. Mwingine anasema mgao wa fedha za kuzungia mtaani mzizungumzie. Mwingine anasema mama anaenda kuandaa mkeka mpya suni hivi karibuni. Mwingine anasema Al-Shabaab hawapo jamani, watupe japokuwa ulinzi tuweze kuhakikisha na sisi tunakaa katika mikono salama. Mwingine anasema jioni kuna mtu anatenguliwa sio nabii, kuna rasi mpya da. Mwingine anasema hili ndilo kundi linalojipa mamlaka na haki ya kutafuna hili taifa. Mwingine anasema kukaa na mafisadi tu, wafanyabiashara muone huruma, kwa sababu hili ndio ambalo limekuwa likiendelea hivi sasa kupitia nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba CCM wao wamekuwa na vikao ambavyo vimeanza siku ya leo, lakini pia siku ya kesho vitakuwa vinatamatika. Sasa walio wengi wanasema kwenda ni sakata la Mpina, lakini pia na kule Zanzibar. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.